Mjinga mimi. Mapenzi ya pesa ni mapenzi ya kuchekesha, rahisi sana uambulie patupu. Kama hii mapenzi ni kikohozi, acha mi pia niitoe kwa roho. Hawezi rekebisha falamang'aa. Kando na faya nayong'aa sio dhahabu, kwako nilivuta masikio kama nimeshika adabu. Mwisho kwa hii story utaniambia ni ubavu wangu ama upumbavu wangu. Fatuma Mchafu alikuwa ni mali safi cleaner kwa ofisi fulani hapa jiji. Sijaiona dem from far girl kwa mvaa vile zilikuwa zinamtoa poa. Alikuwa tu anabonga politely, swiftly. Hivyo ndo alinisweep off my feet. Fatuma alikuwa intact. Kifaa hiyo kwa kona, ungependa muinteract. Hapa tao anafanya ambience ikae serene, ni kama wind na blow out skirt. Mi hapa hapa nilipenda wembamba wa kiuno kwenda kimasomaso kwa hii rangi ya tao. Nashindwa kushika simu kwa mfuko juu ya vile mrembo ako mbele yangu ananivutia akibonga kwa simu kwa majivuno. Kwa huu distance stranger nilifungua roho kupata big no kwa mawasiliano na wish asiende astay kwa mwendo wa aste aste, nikaa ananikujia, ananikaribia, ananigotea, ni aje? Nashanga tena hii salamu ni aje? Unanimaliza maneno vile unanimaliza ukinionyesha meno, unakaa poa mpaka mtu anakuangalia na dabo eti uko single. Favorite agenda yangu kwa sasa, mtoto wa kike, ningependa kusikia umechoka mie kukuridhisha. Bado sijawaambia ile day yenye tulipata Elastoplast kwa supu tukihave lunch. Man, hiyo hoteli ilikuwa na mamkosi, nikaa tulikuwa tuna date kwa pitch ya rugby. Puffo Brayo na ude msafi. It's been too long since mi kukuwa na manzi. Hadi mara ya mwisho kuona watu wakikisiana ilikuwa ni kwa jirani akiona movie. All right, akaget on a right feet and so we had our first dance. Vile tulikuwa tumeshikana hadi kengeza angetuona kitu moja. Mjinga mimi, Fatuma Mchafu alikuwa ananichocha. Mi na Fatu man tulikuwa tight kama blada na vijiti za kifagio. Alikuwa kikam kwangu wako hai na kusikizia hewa juu akifurahi kama witch kwa broomstick. Kaa safety kwa site, nilikuwa warned that ndavaliwa na huyu, but damn, love ilikuwa bad. Si for the kwa togetherness tulikuwa tu juu ya paa. Sitakuacha mkono hata sky zikiturn grey, but mkigo green jua kuna more grey areas. Acha ni explain na kala chafu. Fatuma Mchafu alikuwa na gift ya kunifanya ning'are. Ikakuwa regular kujipata na flow na mababi nikimean aji ya kukuwa ni umani. Kipusa alikuwa anapenda marude boy mbaya, akaangukia chalifani ka Chaplin. After kumvunja mguu akamtoka silently na kumwacha in pain. So dem napenda hataki mtoto mwingine, anataka tule mtoto si wangu. As much as ilikuwa tabu kwangu, sikuwa na tabu. Tukahama mtaa Madu na kupangisha apartment ya kukodesha Matu. Mwaka moja mbili tatu, tukipambana tu na challenges ya familia ya watu watatu. Not until one day kuna fundi alikam kwangu amekasirika, akiongea na huzuni, akilalamika vitu mingi, sio hivyo, ni kulingana na hali ya uchumi. Nikatulizia noma na ngiri 10 yenye sijui kumuuliza nini mbaya, tutaongea asubuhi. Before asubuhi nasikia morning na yelling, we kitu ya maana hapa uwezi, kuna blockage kwa mfereji, hatujalipa bills za mwezi, umesahau hadi wiki yangu ya hedhi. Mi naona itajafika siku moja, mi siwezi. Nikikumbuka madeni na pressure napata kwa nyumba, walai nisikia sijui nifanye aje. Nikakaza roho na kuvumilia tu, nikikumbuka hapa duniani husband anaga mtetezi. Mjinga mimi, Fatuma Mchafu alininyoosha. Hakuna kitu mpya tungeoneshana, ilikuwa leta nizoee kama kifagio na ile kitu ya kuzoa uchafu. Nyumba ikaliki, nikaa kunafagiliwa vumbi kila saa kila saa, stori ya ule fundi. Hapo nimepotea the mistake.
Obong'o Nyakalaga anatim ang'owa nyiri masiti gi to bende otamo wang'a ayier ng'ata weng'a kata mipani ber cha kiluwe mos mos angang' gold digger ka pesa orumo en oweyi en odhiga ochako manyo ng'ama chielo gold digger ka pesa orumo en oweyi en odhiga ochako manyo ng'ama.